ABOMOLEWA nyumba baada ya kujenga eneo ambalo si lake. Fatuma Maganga, mkazi wa Ibinzima, manispaa ya Shinyanga, alidhulumiwa eneo lake kwa zaidi ya miaka 14 iliyopita. Baada ya kutaka kuuza eneo hilo kwa Nyakato Mkama, ndipo bwana huyo akavamia eneo na kuanza kujenga. Tukio hilo la utatuzi wa migogoro limetokea leo Juni 19, ikiwa ni mwendelezo wa kampeni ya msaada wa kisheria mtaa kwa mtaa ya Mama Samia. Ujio wa kampeni hiyo imeleta msaada mkubwa kwa kuleta suluhu ya migogoro huo uliodumu kwa muda mrefu, kama inavyoelezwa George Melo, wakili wa sheria. Mkuu wa mkoa wa Shinyanga Christina Mndeme amesema kwenye eneo la tukio, amesema migogoro ya aina hiyo imekuwa chanzo cha chuki baina ya familia, huku akilaumu utoaji wa hati za umiliki kwa watu wasio sahihi. Na hapa ndipo alipokuwa anabomolewa nyumba na mashahidi wa sheria.
Na akapokea. Na naamini mpaka leo wameongea na Nyakato, sio kwamba tu wamekabidhiwa, lakini pia wataishi kwa amani kwa sababu wameweza kuongea.
Ni majirani.
Sasa watakuwa majirani wema. Kwa kampeni hii pia inaacha ujirani mwema.
Wanyonge wengi wapo wanalia, lakini anawafuta machozi kwa namna hii anayofanya. Ni watu wengi mno wamepoteza haki, wana shida, hawa.